Mgodi wetu kwa sasa kidogo watu wamepungua tofauti na mwanzo, lakini ni kwa sababu ya uzalishaji, mashimo yameenda chini zaidi kulingana na miundombinu, hasa maji yanatusumbua, umeme ndio shida inayotupa tabu. Lakini mpaka sasa hapa tuna zaidi ya Watanzania 400 ambao wanapata ajira za kila siku kutoka kwenye mashimo yetu haya tunayochimba. Lakini vile vile tuna ushirikiano mzuri na serikali ya kijiji. Mpaka sasa tumeshafanya CSR, tumepeleka Nyandolwa shule ya msingi, tumejenga madarasa mawili yenye thamani ya milioni 48. Lakini vile vile shule ya sekondari Gembe tumejenga vyoo vinne vyenye thamani ya milioni 12. Lakini vile vile tumetoa ajira hizo kwa watu wa maeneo haya zaidi ya 400. Lakini vile vile tumepeleka madirisha ya vioo kwenye kituo cha polisi cha Salawe ambayo yenye thamani ya milioni 1.5 mpaka sasa. Tunaishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi na tunamshukuru Rais pamoja na waziri wake wa sekta ya madini kwa kutulinda sisi watu wenye hizi kazi ambazo tunazifanya za madini. Tunashukuru sana. Na serikali tunaiomba iendelee kutupambania na kutupa viwanja maeneo mengine ili tuendelee kupata fursa za kufanya kazi. Lakini tuko hapa sio kwamba tuko bure, lakini bado tumefanya kazi nyingi za serikali, tumechangia mapato ya serikali. Ikiwemo kwenye sekta ya madini tumechangia zaidi ya bilioni 1 na milioni 847. Hiyo ni kipande cha mrabaha ambao tumelipa. Lakini vile vile kwenye upande wa halmashauri ambayo ni service levy na ushuru ambayo mpaka sasa tumeshalipa zaidi ya bilioni 1 na milioni 628.
Changamoto ambazo zipo ni changamoto za kawaida sana, lakini ndani ya serikali yetu nafikiri wakituwezesha vitu vya namna hiyo, nafikiri tutaweza. Tunasumbuliwa na miundo mbinu hasa ya barabara. Barabara zinapokuwa mbovu zinafanya kazi zishindwe kuendelea vizuri. Kwa mfano, sisi ni wachimbaji wadogo wadogo, maduara yetu yanahitaji kufunga miti, kwa hiyo funga kwa miti ili yabaki kuwa na usalama. Barabara zinapokatika, magari yanashindwa kutufikia kwa wakati mwafaka, uzalishaji unakuwa mdogo. Kwa maana hiyo, tungehitaji sana sana serikali iangalie barabara yetu, hata hivyo imetengenezwa, lakini naamini ikinyesha mvua kubwa inaweza ikakatika. Kwa hiyo watu waangalie kwa umakini kwamba sisi tuna vyanzo vya mapato ya serikali, na ukizingatia hilo, hata wao wakizingatia hilo, wakiangalia kwenye takwimu za mapato yetu serikali kuu, nafikiri wanaweza wakajiridhisha hata hiki tunachokiomba, wanaweza wakajikita sana kuhusu miundombinu. Idadi ya watu ambao tunashirikiana nao hapa ni kubwa sana. Wako ambao wanafanya kazi za kila siku hapa hapa, na wapo wanaokuja wanafanya kwa siku moja, wanaenda na wanarudi, wanaenda wanarudi. Lakini ukichukua waliopo hapa ambao wanafanya kazi ya eneo letu ni zaidi ya 2000, zaidi ya 3000. Nafikiri wale wanaofanya kazi kwa kuajiriwa na kazi zinazohusu na madini yenyewe ni zaidi ya 400. Kwa hiyo hawa wanaofanya kazi zenyewe za mgodini zaidi ya 400, lakini pia wapo ambao wanafanya kazi zao za kila siku ni wengi.
Mgodi huu uko salama kwa sababu tuna muda mrefu sana, takribani mwaka na sehemu, hatuna matukio ya ajabu ajabu, ambapo mara nyingi matukio mengi hutokea kwa mfumo wa uzembe. Lakini sisi kama idara ya ukaguzi tumeendelea kutoa elimu kupitia semina ambazo tunazipata kutoka kwenye ofisi ya afisa madini mkazi Shinyanga. Tumekuwa tukipokea semina za kiusalama, na sisi kama idara ya ukaguzi tunatoa elimu hiyo kwa wachimbaji hawa ili waweze kuwa salama kwenye mazingira yao ya kazi.
Kwa majina naitwa Gideon Masende Nkani, ni mkazi wa Nyandolwa, ni mwananzengo, ni mwanakijiji wa Nyandolwa. Shukuru pia tulikuwa hatuna maendeleo kijijini, na mpaka sasa hivi kuzunguka hapa kijijini kuna mafanikio tu makubwa, watu wanajenga nyumba za kisasa. Wachapakazi hapa mgodini tunashukuru sana, tuwapongeze sisi kama wanakijiji, wametusaidia pakubwa sana kuhusu na shule ya msingi pale Mwongozo wamejenga kama vile madarasa mawili wamejenga, wametumia tu gharama kubwa, na pia sekondari pale Gembe na penyewe wametoa msaada mkubwa sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.